Namalizia maandiko hayo. Luka 17. They are very important. Every time we meet, it's good we read those scriptures to understand and relate what is happening with what is happening in the world, and know that these are the days our Lord promised to be coming back for judgment. Luka 17 kuanzia 26 mpaka 30. Namalizia hapo.
Tasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alivyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Kadhalika na kama ilivyokuwa siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu alipotoka Sodoma, ilinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Vivyo hivyo hivi ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa.
Amen, amen. Kuanzia mstari huo, aliye juu ya dari, aliye shambani, sisi hatupo. Tuliomwamini Yesu Kristo tumenyakuliwa. Bwana asifiwe kanisa. Sasa ndio dhiki inaanza kutembea, mateso yanaanza kutembea, ndio siku ambayo manabii walitabiria. Kwa hiyo tunaona vile ambavyo kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, kula na kunywa haikuwa issue, kuoa na kuolewa haikuwa issue. Kilichotokea kuleta hukumu ni uovu, uovu uliokuwa umekithiri kipindi cha Nuhu, dhuluma. Watu wa Mungu, dhuluma. Kilichomleta Mungu wakati wa Nuhu ni dhuluma. It's not the marrying and getting married, the eating and drinking, no. The wickedness manifested by great violence is all that brought God for judgment. And also, comparing the days of Noah, how people ignored, how they never cared. No, a man of righteousness, when he preached about righteousness, they never cared. Just as it is today. A lot more people don't care. Hallelujah. Kufananishwa na siku za Nuhu si kwa kuoa na kuolewa. Hakuna mabaya katika kuoa na kuolewa. Sio yaliyomshusha Mungu. Yaliyomshusha Mungu ni uovu. Watu wanadhulumiwa mali zao. Kilio cha watu waliokuwa wanadhulumiwa kama leo. Watu wanadhulumiwa. Kilio cha watu wanaodhulumiwa kinafika mbinguni kwa Mungu. Kama hujajua, kuna watu wanalia Ukraine, watu wanauawa kwa sababu ya dhuluma. Urusi inakwenda kuchukua kuangamiza watu kwa dhuluma. Walioko Ukraine, they are crying for the violence that is happening in Ukraine. And also it's happening in several other countries in a different way. Praise the Lord, church. Dhuluma inayotembea katika nchi hii, kama hujajua, Bwana asifiwe. Mungu ametuweka hapa jangwani tushuhudie vile ambavyo kama hujafika sehemu zingine, dhuluma inayoendelea hapa jangwani. Kuna watu wamepata magonjwa kwa vile ambavyo walivyoelezwa wangepewa haki zao, walivyoonyeshwa malipo yao, ni dhuluma tupu. Sasa inapotokea hivyo, changamka, angalia kwenye Biblia, ona kwenye Biblia kwamba ndio hayo ambayo Yesu aliyosema. Ukiona dhuluma ya kutisha, watu wanakufa kwa sababu ya kupata ugonjwa wa moyo kule Kibaha, wanawake wajane, ardhi zao zinachukuliwa, zinauzwa.
Anaambia kalipie, anaenda kulipia, anakuta ardhi yake imeuzwa. Ametumia ardhi ile miaka 30. Sheria inasema kutumia ardhi miaka 12 bila yeyote aliyekuwa na miliki kuidai hiyo ardhi yako. Mtu ametumia zaidi ya miaka 30, leo hiyo unamnyang'anya, dhuluma nje ya utaratibu wa sheria. Bwana asifiwe kanisa. Tunapoyaona haya tunakwenda kwenye Biblia. Ndio Yesu alisema ukiona yanatokea, mwana wa Adamu yuaja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ilivyokuwa siku za Lutu, maovu ya Sodoma na Gomora ukiona yanatokea, na ndio yanatokea duniani kote. Hapa Tanzania yapo, usibishe. Watu walitoa takwimu siku aliyokutana Diamond Jubilee, maovu yanayotembea vituo mbalimbali, mashule yetu, watoto wetu unazo. Ndio maana nasema watoto wetu tuwe na wafuatilia, kaa nao karibu. Sasa hivi katuni walizokuwa wanaziangalia michezo ya kawaida wamebadilisha katuni walizokuwa wameleta vitu vya ajabu ya kuwapoteza watoto wetu. Kaa na watoto karibu nao, angalia watoto wanaangalia nini, wasaidie watoto. Kama unaona ni vitu ambavyo kama ikibidi hata simu mnyang'anye huyo mtoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Wameingiza katika vitabu ambavyo baada ya kuwasaidia watoto mambo ya kuwasaidia maendeleo, vinawaingiza katika masuala ya Sodoma na Gomora. Inawasaidia nini watoto wakiwa mashuleni? Mpaka tunamshukuru Mungu serikali yetu ilivyoviona vitabu hivyo kwa kutaka kuwaponya watoto wetu, na tuiombee sana serikali yetu, tumuombee sana rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu, tuone vile ambavyo wako kinyume viongozi wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Swala kuondoa vitabu vya maudhui mabovu kama hayo ni ushahidi kwamba serikali yetu haiafikiani na matendo hayo. Shangilia kwa makofi kwa serikali yetu nzuri. Wakati wa Lutu watu walipuuza. In the days of Lot, people ignored even the sons of Lot. Even the Lord had told them, time has come for the destruction of Sodom and Gomorrah. He talking to them with great passion. They never bothered. Hakujali. Lutu akiwaeleza wake zake vile ambavyo na uhakika Sodoma na Gomora inaenda kuangamizwa. Hawakujali. Kama leo ambao watu hawajali. Nimesema haya Jumatano nitafika, sikuoni kwenye ibada hii. Tuna maombi ya asubuhi, sikuoni kwenye maombi. Petro asema mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na akili, kesheni muombe. Yesu anakazana, kesheni muombe, maana hamjui siku wala saa mwana Adamu atakayokuja, kama ni asubuhi, kama ni mchana, kama ni jioni, kesheni muombe. Wakati wa maombi wewe haupo, tutakuacha. Geuka, badilika, epuka siku hiyo ya kutisha, siku mbaya inayokuja. Siku zilizosalia chache sana. Wewe kujitoa kwa Mungu katika siku chache zilizosalia, huna hasara. Bwana asifiwe kanisa.